Biashara yako inachanua, lakini baada ya siku mbili tatu inaporomoka. Lazima leo tuyavue hayo matendo yote. Bwana Yesu asifiwe. Hautajua uthamani wa kitu ulicho nacho kama kuna vitu ambavyo vinakusonga songa katika maisha yako. Mimi sitakagi hata siku moja kumfundisha mtu au kumbembeleza mtu. Nikikwambia hii ni nyekundu, ni nyekundu, na hii ni blue, hii ni blue. Acha. Kama unataka umuone Mungu, acha. Nataka nikuhakikishie hakuna matajiri, hakuna watu wana maisha mazuri kama mtu aliyompa Yesu maisha yake. Ni matajiri kuliko matajiri unaowaona wewe. Ama matajiri unaowaona huko mjini na sehemu zingine ni ubatili. Nataka nikuhakikishie wa muda mfupi. Kwanza ukienda kumuuliza anapata shida hujawahi kuona. Kuna mahali tulienda, kuna baba mmoja ana magorofa na viwanda, lakini kumbe mke wa kwake wa ndoa ndo anakaa pale halali hata siku moja. Amepewa kitu kigoda, anakalia kwenye kigoda kuanzia saa 12 mpaka 12 asubuhi yuko hapo. Ikifika mchana anakaa hapo dukani masaa 24. Chakula analetewa hapo hapo, hajawahi kulala hata siku moja, hajui hata kuenjoy ndoa yake. Halafu nakutana naye unasema Yesu jamani tajiri. Na unataka utajiri wa namna au unajua mtu utajiri ameutoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wako wengi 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 ambao wamepata mali kwa njia za ajabu ajabu. Ameenda kwa mganga, mganga akamwambia muue fulani, muue tu mama yako mzazi, hakani baba yako, wewe mmalize tu, sio unataka utajiri. Ni wengi sana. Tunaambia nenda ukatembea na mama yako mzazi, katembea na mtoto wako wa kwanza. Mambo mengi tunayoyatenda ni mengi sana, na haya yote yanasababisha, yanatuvuta, yanaturudisha, tunarudi tena sifuri. Leo ni siku ya kutolewa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha masengenyo, hayatakusaidia. Kwenye kitabu cha Methali tumesoma hapo sura ya 6 mstari wa 16 hadi 17. Nafikiri
Kitabu cha Methali sura ya 6 mstari wa 16 mpaka 17. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini.
Sio hapo, sio hapo mtumishi. Methali sura ya 6.
Kitabu cha Methali sura ya 18 mstari wa 20. Tumbo la mtu.
Methali sura ya 6 mstari wa 16 hadi 18.
Methali 16.
Methali 6 mstari wa 16.
Neno la Mungu linasema hivi. Methali 6,
Mstari wa 16.
Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana.
Kuna vitu vingapi? Anaongezea tena hapo.
Naam, viko saba Vilivyochukizwa kwake.
Na viko saba. Vilivyochukizwa kwake, kuna vitu saba ambavyo Mungu anavichukia. Anza kuvitaja.
Macho ya kiburi, Ulimi wa uongo,
Macho ya kiburi moja. Ulimi wa uongo, yani wewe ni ukienda saluni hapo ndo unaanza tu. Unamaliza ndoa ya mtu mpaka umemwanzia tu mpaka chini, umemaliza. Ukiingia kama ni kuanza kumwongelea huyo baba, utafikiri kwamba unaishi naye. Utafikiri kwamba unamfahamu. Ukimwanza hapo unaanza kwenye nywele huku. Baba yuko hivi, ukashuka mikono huku, ukapita tumboni mpaka kwenye maini, unapita mpaka kwenye miguu, mpaka kwenye unyayo. Wewe tu. Na yule naye kuzuka naye anaendelea, ikawaje? Na huko anaendelea tu. Unamaliza sasa, bado sijamaliza. Unaleta lingine tena. Ya tatu.
Na mikono imwagayo damu isiyo na hatia.
Na mikono imwagayo damu isiyokuwa na hatia.
Moyo uwazao mawazo mabaya,
Moyo uwazao mawazo mabaya,
miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu,
miguu iliyo nyepesi kukimbilia kwenye maovu. Hiyo miguu yako ambayo kila siku unafikiria huko hapa, lakini huko hapa. Unafikiria nikitoka hapa nina appointment, tukutane mahali fulani. Hiyo miguu hiyo, nataka nikuhakikishie, kama hautaachana hiyo tabia, Mungu ataikata. Na kuhakikishia itakatwa.
shahidi wa uongo asemaye uongo,
Shahidi wa uongo asemaye uongo
naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
atavuna fitina. Yaani wewe unakaa, wana ndugu wamekaa mahali, wewe unapanda fitina tu. Unaambia unajua fulani. Sasa fulani yule mtoto sijui tuna sikisema kwani sijui ni nini. Unapanda fitina. Unasema sio mtoto wa ukoo huu. Yule sio mtoto yule baba kabisa. Hapana. Tunatakiwa tufanye kikao, tukutane. Simu zinaanza kupigwa, mnakutana. Wewe unatenganisha ukoo, ndugu na ndugu. Hata Mungu anachukia vitu vya namna hii. Mungu anachukia. Na lazima leo mwambie Mungu ni mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakaa uone hicho uthamani wa kitu ulichokibeba kama hautaachana na hiyo tabia. Narudia tena, kama hautakaa ubadilike leo, uchukue hatua nyingine, na kuhakikishia utamaliza mwaka wa kwanza. Tunaanza tarehe 1 mpaka 30, mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, maisha ni yale yale. Lakini ukikubali, nataka nikuhakikishie hii miezi miwili iliyobaki utaanza kuona matokeo, utaanza kuona kwenye biashara yako, utaona kwenye ndoa yako, utaona. Unakuja hapo unasema, mtumishi, nilikuwa nimechumbiwa lakini mume ameniacha. Siku ambayo tumeahidiana tu kwamba aende nyumbani tu, akaniacha. Hey, unakuja hapa mtumishi, nimeachwa na watoto wawili watatu, mume amenikimbia. Kumbe kuna kitabia ulicho nacho, hicho kitabia hicho kitabia. Halafu unaanza kutusumbua, mtumishi niombe. Mtu mwingine jana akanipigia simu, nilikata saa hiyo hiyo. Anaambia mtumishi niombe. Kuhusu nini mamangu? Nimeachwa na mume wangu. Mume wangu ameondoka, tumefarakana na mume wangu. Sasa mmefarakana kwa lipi? Oh, alinikuta nilikuwa nimesimama mahali fulani tu. Mahali fulani wapi? Hapo mahali fulani ni wapi? Alinikuta tu mtumishi, nilikuwa nimesimama barabarani mahali fulani. Wapi? Nikauliza tena mara tatu, wapi? Akaongea, nilikuwa nimesimama mahali tu mtumishi, hii barabara hii hapa wapi? Nikakata simu. Hiyo miguu yako inakimbilia kwenye uovu, miguu inakimbilia kwenye uovu. Matokeo yake na mbegu unayotaka tukivuna ni hicho hicho. Sasa unaanza kupiga kelele, alafu unarudi nyuma. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya, haleluya. Soma Hosea 12 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema ni mchuuzi,
Ni mchuuzi,
mizani ya udanganyifu
Mizani ya udanganyifu. Yaani huyu mfanya biashara ndio hapo wanachosema mchuuzi. Yaani ni mtu anayefanya biashara ndogo ndogo, hata kama ikiwa kubwa, ana mizani. Anasemaje tena?
mizani ya udanganyifu i mkononi mwake,
Mizani ya udanganyifu i mkononi mwake.
anapenda kudhulumu.
Anapenda kudhulumu tu.
Amen.
Jamani, hivi tunasomaga neno kweli? Unasoma neno, ukitoka hapa haya mafundisho unayopata leo unaenda kuyapitia kweli? Kama tungelikuwa watu wa kupitia, wa kusoma na kusoma na kupitia na kutafakari na kutafakari, tusingelikuwa hivi tulivyo.
Ilikuwa watu wengine tofauti. Haleluya. Anasema mizani ya huyo mtu, ya huyo mfanyabiashara iko mkononi mwake, na anawadhulumu watu tu, ndo kazi yake. Yaani unaenda unafika hapo mjini, akikuangalia unasema, "Yes, huyu jamaa naye akiona nimepiga suti kama hivi nilivyovaa suti yangu hapo, asema anayo hela huyo." Kitu ambacho anakiuza shilingi 10,000 tapigwa pale shilingi 50,000. Sasa unajua hela unayo. Hiyo mizani anayo mkononi. Unaenda buchani kwa anayeuza nyama, anakuangalia anasema, huyu hata kama ni kipunje kidogo hakuna shida. Mezani upande mmoja umewekewa sijui nini, imewekewa jiwe huko, imewekewa mchanga, imekaa pembeni kidogo, anakupimia kidogo tu, imeshajaa. Jamani, imejaa saizi tayari, kilo moja hii, kumbe ni nusu, kumbe ni robo. Hiyo mezani anayo. Nataka nikuhakikishe huyo mtu hata kaa uone ufalme wa mbinguni, hata kaa uone uthamani wa kitu alichokibeba. Maisha yake ni kurudi. Wewe unaweza ukafikiri kwamba unapiga unakwenda spidi, lakini nakuhakikishia unarudi nyuma. Hata kama una mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, unarudi.